Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na DIAMOND Platnumz. So ni kwamba Diamond bwana, kwa muda mrefu sana amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanajitahidi zaidi kujionyesha ule ufahari wa pesa walizokuwa nazo, na hivi karibuni tu tumemwona Diamond akiwa anafanya vitu vingi kama vile kuonyesha kiasi cha pesa ambacho wanaingiza kupitia streaming platform tofauti tofauti, na kitu ambacho amekifanya leo kimemake headline zaidi, ambapo nataka kwanza nikizungumzie issue nzima ya kwamba wote wametimba Bongo. Nataka kusema kwamba Harmonize amerudi Bongo na Diamond pia amerudi Bongo. Hiyo ni baada ya kupitia katika page ya Harmonize, tumekuta pale katika Insta story na pia vile vile kuna video zimevuja zikimuonyesha Harmonize ametoka pale airport Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Airport, ambapo kwa kawaida sasa hivi pale kuna utaratibu kwamba mtu akishuka pale kwenye ndege lazima wamcheki kwanza mdudu Rona kama yupo issue ya COVID, kama hana then anaweza akaendelea na shughuli zake za kawaida. So hivyo ndicho kitu ambacho ameposti video Harmonize kwamba yeye na crew yake nzima mpaka mabodyguard wamechekiwa na hawana, wako negative. Hivyo basi moja kwa moja wametua Bongo na kuendelea na mambo yao. The same applies pia kwa Diamond Platnumz, naye pia ameweka kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kafanya hivyo hivyo, naye pia ameonyesha kwamba yuko negative kwenye upande wa mdudu Rona, and then naye pia ametimba Bongo. Kwa hiyo hao wawili wote wametimba Bongo siku hii ya leo. So inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani mambo yamekuwa moto, kwamba wote wamerudi. Hapa unaweza kumcheki Harmonize, naye pia alikuwa na timu yake, walivyotua walikuwa na vibe la namna hii hapa.
Negative. Negative gang, negative way. No corona, no everything. Negative gang. Negative gang way. Negative.
So yeah, huyo alikuwa ni Harmonize baada ya kutua Bongo, na pia vile vile Diamond naye pia ameweka kistaarabu tu, ameweka ile karatasi ambayo inaonyesha kwamba yuko negative kwenye upande wa mdudu Rona. So kitu ambacho nataka nizungumzie mainly kabisa katika video hii hapa ni issue ya Diamond Platnumz kwamba amefanya purchase moja kubwa sana, na kitu ambacho nimekigundua ni kwamba kwenye upande wa zile jewelry ambazo Diamond Platnumz anavaa, nyingi sio kwamba zote ni za almasi, tunaweza kusema hivyo kwa sababu nyingi ni zile zinaitwa white gold, lakini ukiitazama white gold the way inavyong'aa, ni kwamba inang'aa kama almasi kabisa. So almasi wanavaa wakina Quavo kule mbele Marekani, lakini huku kwa wakina Diamond Platnumz wao wanaanza kupiga step taratibu kabisa, amevaa white gold. Naweza nikakutajia msanii pia ambaye anavaa diamond original, yani anavaa almasi kama cheni za almasi ni Davido, na tunafahamu kabisa, kama ulikuwa ufahamu ni kwamba nataka nikujuze kwamba Davido bwana, jewelry zake au zile chain, bracelet pamoja na heleni mpaka pete huwaga anafanya shopping kule Marekani. Kuna duka linafahamika kwa jina la Icebox. Icebox hilo ni duka ambalo linauza vitu vya almasi original kabisa. Na wanavaa hapo ndipo wanapofanya shopping marapa wakubwa kabisa. Na Davido naye pia ukipita hata katika page ya Icebox kule Marekani, basi utakutana na Davido akiwa ananunua vitu hivyo kwa gharama kubwa sana. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, vitu anavyovivaa yeye kama hivi karibuni kitu ambacho amenunua ile pale ni white gold, na yenyewe pia inang'aa kama almasi. So jamaa alikuwa na bracelet zile, sorry sio bracelet, alikuwa na hizi grills ambazo hizi grills ni yale meno ya dhahabu. So ni kitu ambacho sasa hivi kila mtu anacho. Tulimuona hata Dogo Janja naye pia alikuwa nazo, tumemuona pia Marioo anazo. Sasa Diamond yeye ameamua step hatua moja mbele baada ya kuona kwamba sasa hivi issue ya hizi gold grills au gold slug kila mtu anazo, ameamua sasa yeye aweke hizi white gold ambayo zinaonekana kama vile ni almasi. Kwa hiyo jamaa sasa hivi ana meno fulani hivi yanang'aa sana meupe kama ya almasi hivyo. Hiyo ndio kitu ambacho amefanya leo, na tumepita katika baadhi ya page za watu ambao wamefanya naye kazi. Kazi hiyo hapo ni huyu jamaa anaitwa Show Coste, anaitwa Show Custom Made. Huyu jamaa yeye ndiye amesababisha mchongo mzima hapa wa Diamond Platnumz kuhakikisha kwamba amepata hizo grills na zimekuwa custom made. Yani maana yake ndio maana tuliona kama vile alivyotimba tu South Africa wiki kama moja hivi iliyopita, alikwenda katika hili duka la huyu jamaa, then wakawa wakachukua sample the way meno yake alivyojipanga mdomoni kwa ajili ya kwenda kumtengenezea hayo meno ya White gold ambayo yanang'aa kama almasi. So huyu jamaa ameshatimiza kitu ambacho alichokuwa amekubaliana na Diamond Platnumz, na hapa kuna video ambayo inamuonyesha jamaa akiwa ndo anaenda kudeliver ule mzigo wenyewe. Yeah, of course packaging iko fancy sana, yani imependeza kweli kweli, na jamaa mwenyewe ameweka pale, ameposti katika ukurasa wake wa Instagram kwamba alivyoenda kupeleka mzigo huo. Ameweka posti ya video nzima ya reaction na kila kitu alivyompelekea Diamond Platnumz. Maana ameweka posti takriban 6 mpaka sasa hivi na ameweka maneno mengi sana. Huyu jamaa ni South Africa, ameandika kwamba premium delivery, welcome to the shorter premium grills family my brother. Yani amemkaribisha katika familia ya hiyo kampuni yake ya kutengeneza hizo grills, na pia vile vile amesema kwamba finished this solid 18 KT white gold top and bottom ice blacks in one week start to finish, akiwa anamaanisha kwamba ametengeneza grills hizi kwa gharama ya 18 KT. 18 KT labda hizi ni zile pesa za South Africa, lakini tumepiga kama hizi hapa, alikuwa anazungumzia kwamba ni 18K dollars. It means kwamba hizi grills zitakuwa zina takriban ya thamani ya zaidi milioni 41 za Kitanzania, lakini kama alikuwa anazungumzia kitu kingine basi bado hatujafahamu ni nini, lakini tutakifanyia uchunguzi zaidi. Lakini amesema kwamba hizi bwana yeye ametengeneza grills ambazo ni juu na chini. Hapo mwanzoni Diamond alikuwa nazo za chini tu, lakini sasa hivi ameamua anunue za juu na chini. Aha. Kwa hiyo amefanya mchongo huu hapo mzima kwa muda wa wiki moja tu, yani jamani kwamba amefanya overwork na ameishukuru timu yake nzima kwa kufanya kazi na kusababisha suala hili kutokea ndani ya wiki moja. So hicho ndo kitu ambacho amefanya. Pia vile vile ameweka posti kuonyesha hizo grills set yake jinsi ilivyo, packaging iko vipi. Ameonyesha mtazamo wake kabla hujaweka mdomoni zinakuwaje. Kwa hiyo ni grills fulani hivi amazing sana, na ukizitazama kwa haraka haraka the way zilivyopangiliwa na the way zinavyong'aa, basi moja kwa moja unaweza kuhisi ni almasi, lakini nataka tu nikwambie au nikuweke wazi kwamba hizi bwana sio za almasi. Na ndani kwa ndani sasa, ukiona kwa nje ndo zinang'aa hivyo, lakini kwa ndani jamaa ameweka initial name ya Platnumz and then akaandika Simba kule ndani. So kabla hujazivaa utakutana na hiyo kitu kwa ndani, na ni gold kwa ndani. So kwa nje zinang'aa, zimewekewa white gold na zinang'aa kama almasi, lakini kwa ndani ni gold kabisa, ile dhahabu. So hayo ndo meno mapya bwana alionunua Chibu Dangote, Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na hiyo video sasa hivi imesambaa sana katika mitandao ya kijamii. Ukipita sehemu tofauti tofauti, basi utakutana na video ambayo sasa hivi katika huku Instagram ni kama vile imetapakaa mno. Na watu wameanza kuweka maoni yao. Ngoja nikusomee baadhi ya maoni ya watu ambao wamekutana na video hiyo hapa Instagram. Kwa mfano kama huyu jamaa hapa amesema kwamba, huyu hapa anaitwa Makorokocho 2016 amesema kwamba hatuna huu muonekano wa mafoili ni mbele tu. Amesema kwamba jamaa kwamba yani hii issue ya hizi grills hapa Bongo hazijawahi kuonekana, kwa hiyo hizi tumeshazoea kuona mbele, hususan kwa wale marapa wa Marekani. Huyu hapa anaitwa I'm Tony amesema kwamba ageuka tuone makalio. Huyu jamaa amekuja kama vile kumkandia mchizi. Lorini MC amesema kwamba kiki zilibuma, amejaribu kweli, imekataa kutrend. Huyu mwingine anaitwa Lauren China amesema kwamba huyo msanii wenu apunguze ushamba. Kuna mtu hapa anaitwa Msebability 95 amesema kwamba huna hela jomba. Yeah, of course hii issue ya kusema kwamba Diamond hana hela watu wameanza kuizungumzia sana baada ya kuona kwamba imetoka ile listi ya wasanii 10 wa Afrika ambao wana pesa zaidi, lakini Diamond hayuko katika hiyo top 10. So ni kitu ambacho watu wameanza kumdiss Diamond na kusema kwamba alikuwa anajigamba kwamba yeye ni tajiri lakini kumbe hana pesa. So labda ameamua anunue grills hizo ili at least kuverify kwamba yuko vizuri katika upande wa Balance Bank. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hizo grills mpya kabisa za Diamond Platnumz ambazo ni white gold, lakini ukizitazama kwa haraka unaweza kuhisi kama vile ni za almasi? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.